The view of the, you know what I mean by a scientific method is this. Scientific method means a method you can explain rationally to people.
Okay.
How did you arrive at this? You know, by the way, abracadabra is not a method. You know, huwezi kukaa chini ya mti useme, oh, sasa nimekuja hapa nikaona we VOJ enda ufanye ile kazi. Why did you choose on VOJ? Unajua hata kwa kanisa mkichagua viongozi, hata kwa kanisa tunaelezana, tumeamua kwamba tunataka kanisa letu hili sasa lianze kuangazia vijana. Tumeamua kwamba yule tutateua kuwa kiongozi wa kwanza wa first elder wa kanisa yetu lazima awe kijana, ili hawa wazee wapate nafasi ya kumfundisha kazi akienda mbele.
Okay.
You know, in other words, I'm saying scientific here means there must be a rational method. Kitu ambayo wewe mwenyewe unaweza kueleza how did we arrive here. Even if it's that negotiation, it has to be explainable. Kwa sababu usisahau hii, tukienda pale tukubaliane mtu fulani ama individual fulani atakuwa captain wetu. Wale wengine ambao hawatatajwa mama, wale wengine ambao hawatakuwa flag bearer, lazima warudi kwa wafuasi wao wawaeleze, jameni, tulienda pale tukakaa chini, tuliomba, tukakubaliana hivi, na wakati huo tuliita hawa wazee wakaangalia hivi, wakaangalia hivi, watuambie.
Okay. Tukakubaliana.
There must be a method. It can't be a case where mimi na wewe na mtu mwingine fulani tumeenda tukakaa chini ya mti tukakubaliana, sasa tukatoka nje tukasema abracadabra, huyu ndio kiongozi wetu.
Okay.
Because Kenya ya sasa imebadilika. Lazima tuwaeleze Wakenya waelewe, na sisi tuwajibike. We must be responsible people, kwa sababu katiba yetu inasema about public participation, inclusion. Lazima tuulize tuliamua namna gani, tulifika hapa namna gani, tuwaeleze wale wa Kenya, sababu mimi nahisia kwamba tukifika wakati huo tutaenda mbele ya wananchi wa Kenya tuseme sasa, wananchi, umeona tumechukua muda mrefu hata kuchagua pope, tunangoja smoke itoke.
Okay.
Si kuna kanuni pale ndani inatumika, kuna mikakati.
Kuna mikakati.
Tulienda pale tukafanya hivi, tukafanya hivi. Sasa watu wakiona moshi lazima basi, lazima kuna method, lakini huwezi kuwa eti tulienda watu mabadili walienda wakakaa kwa mji wakakula lunch, alafu wakatoka pale wakasema leo ndio pope.
Asante.
It doesn't work like that.
Iwapo hiyo huo mfumo wa kisayansi ufanyiwe jinsi unavyosema, labda it doesn't settle on Fred Matiang'i, it settles on somebody else. Will you still accept it?
Okay, kwanza kama ni, you see, first of all, kama if it's a method that is rational, rational means something which unless you are mentally demented, ni kitu hata wewe mwenyewe utaona hii ni mpango ilikuwa mzuri, kwa nini usiukubali?
Yes. Okay.
Namba mbili, mimi vile naona ukiangazia sisi wote vile tulivyo hapo, hakuna vile unaweza kutafuta flag bearer kwa hiyo group and you don't say arrive on me. Because you see, mimi, my qualifications and my experience and my focus is the real, I'm the real change, I'm the real change candidate. Mimi ndio mtu Kenya inataka mabadiliko.
Okay.
Na ukiangalia sisi wote, who is the real change candidate? Who will shake this system to its bone marrow? Ukiangalia hapo round, hakuna vile unaweza kukaa chini mkubaliane, and that method, if it's rational, it doesn't settle on me. So I don't hope that there's going to be a point when I am not the flag bearer. But if anything else happens, hiyo ni daraja tutavuka tukifika hapa, and you can't cross a bridge in advance.
Okay. Labda nikigusia swali la miundo msingi, ulisema you wanted to see on how you can make Kisumu a regional, an economic hub for the region. During Uhuru's tenure, of course, there was the revampation, the port of Kisumu was a bit revamped, Mbita Causeway and a raft of other programs.